Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Jeshi la Uganda limetoa mwito kwa waasi wa kundi la ADF kujisalimisha ili waweze kupata msamaha wa kusaidiwa kurejea katika maisha ya kawaida, na hiyo ni kwa mujibu wa kamanda wa operesheni inayoendelea kwa sasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Meja Jeneral Kayanja Muhanga. Kamanda huyo amesema kwamba waasi watakaojisalimisha pamoja na silaha zao hawatachukuliwa hatua za kisheria, ila watawezeshwa kupitia mipango maalum ya kujiunga tena na jamii. Tamko hilo linakuja wakati taarifa za majeshi ya Kongo zikisema kuwa kuna angalau waasi 27 ambao wamejisalimisha kwa majeshi yake badala ya yale ya Uganda. Kamanda wa kikosi cha majeshi ya Kongo, Colonel David Omari, amesisitiza kuwa lengo la operesheni hiyo ni kukomesha hali ya sintofahamu katika eneo la mashariki mwa Kongo ili raia wa nchi zote mbili washiriki shughuli zao za maendeleo bila wasiwasi wowote. Wakati huo huo, mawaziri wa ulinzi wa Uganda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekamilisha tangu Alhamis Disemba 9 huko Bunia pamoja na Ituri siku mbili za kazi za uratibu wa operesheni za pamoja za kijeshi zilizoanzishwa tangu Novemba 30 mwaka huu. Tamko la mwisho limetolewa baada ya kazi hizo. Vincent Bamulangaki Ssempijja wa taifa la Uganda pamoja na waziri mwenzake Gilbert Kabanda Kurhenga wa DRC wameambatana na maafisa wakuu kutoka nchi zote mbili pamoja na wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ya ulinzi ya bunge na wabunge kutoka mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Kwanza ilikuwa ni swala la kuweka kikomo asili ya ushirikiano wa kuhakikishia raia kuhusu usalama wao na kuangalia kwa pamoja mustakabali wa nchi hizo mbili. Mawaziri hao wawili wamefafanua mara moja kwamba majadiliano hayahusiani tu na operesheni dhidi ya waasi wa ADF, bali pia makundi mengine yote yenye silaha, wanamgambo na makundi ya kigaidi yanayoendesha harakati zao katika mpaka unaounganisha nchi hizo mbili na hasa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Kwa jumla, wameahidi kama ilivyokubaliwa kuimarisha ushirikiano wa nchi hizo mbili na kurasimisha vipengele vyote vya ushirikiano wa kijeshi ndani ya mfumo wa mikataba ya ujumla ya ulinzi. Vincent Bamulangaki pamoja na Gilbert Kabanda Kurhenga, mawaziri hao wawili pia wamejibu hofu ya hivi karibuni kutoka kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayotaka kuheshimiwa kwa haki za kibinadamu na ulinzi wa raia wakati operesheni hizo zikiwa zinaendelea. Watu wenye silaha katika jimbo la Niger nchini Nigeria wamewaua kwa risasi waumini 16 waliokuwa katika msikiti mmoja ikiendelea na ibada. Baadhi ya watu wamejeruhiwa katika shambulizi hilo katika kijiji cha Bare katika eneo la Mashegu. Washambuliaji wamefyatua risasi kwa waumini wa Kiislamu wakati wa sala ya asubuhi ya Jumatano, na hiyo ni kwa mujibu wa afisa wa serikali katika jimbo la Niger, Ahmed Ibrahim Matane. Amesema wapiganaji hao walikuwa wakiendesha pikipiki, pia walimpiga risasi na kumuua mtu mwingine mmoja barabarani walipokuwa wakitoka nje. Katika jimbo jirani la Katsina, kundi jingine la watu wenye silaha wamempiga risasi afisa mkuu wa serikali katika eneo la makazi yake. Polisi wanasema kwamba wanachunguza mauaji ya Rabi Nasser, kamishna wa serikali wa sayansi na teknolojia. Mkoa huo unakabiliwa na wimbi la utekaji nyara kwa ajili ya fidia ama mauaji yanayofanywa na magenge ya wahalifu wenye silaha. Mapema wiki hii wasafiri wasiopungua 23 walivamiwa na watu wenye silaha na kuteketezwa hadi kufa ndani ya basi katika jimbo la Sokoto. Serikali ya Ghana imesema kuanzia usiku wa manane katika siku ya Jumapili ijayo, wageni wote watakaotaka kutembelea nchi hiyo watahitaji kupewa chanjo kamili dhidi ya COVID-19 kabla kuruhusiwa kuingia katika taifa hilo. Raia wa Ghana ambao wana nia kurejea nchini kwao katika wiki mbili zijazo hawaruhusiwi tena, lakini watapewa chanjo watakapowasili, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa huduma za afya katika taifa hilo ambazo zimetoa taarifa hiyo. Taarifa inasema kuwa Waghana wote wanaosafiri nje ya nchi wanapaswa kupewa chanjo kamili. Agizo hilo ni sehemu ya hatua za kusaidia kudhibiti kuenea kwa aina mpya ya kirusi cha COVID-19 kiitwacho Omicron. Taarifa ya huduma za afya inasema kwamba visa vingi vya kirusi hicho nchini humo vimetoka kwa watu waliofika kupitia uwanja wa ndege wa taifa hilo wa kimataifa katika eneo la Accra Na wengi wa watu hao walikuwa hawajachanjwa. Ghana imerekodi zaidi ya visa 130,000 vya COVID-19 na jumla ya vifo 1,200. Mahakama ya rufaa nchini Marekani imeidhinisha baraza la Congress kukabidhi hati ambazo zinaweza kumuhusisha Donald Trump na shambulio la Januari 6 katika makao makuu ya bunge la Capitol Hill, kikwazo kwa rais huyu wa zamani ambaye anataka kuendelea mbele. Hiki ni kikwazo cha pili cha sheria kwa rais huyu wa zamani wa Marekani. Majaji watatu wa mahakama ya rufaa wanathibitisha uamuzi uliochukuliwa katika mahakama ya mwanzo. Kulingana na majaji hao, Donald Trump hana uwezo wa kuzuia hati inazohitaji kamati maalum ya baraza la wawakilishi, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka Washington. Kiongozi huyo wa zamani wa Marekani, bilionea, anasema ni haki yake kama mtu mwenye hadhi aliyewahi kuongoza Marekani, na kwa mujibu wa majaji hao, haki hiyo sio marais wa zamani bali ni ya rais aliyopo madarakani. Joe Biden ameonyesha nia yake ya kusambaza kurasa 800 za hati hizo, kumbukumbu za wageni, barua pepe, rasimu ya hotuba na madokezo, ni sawa na kujibu majaji wanaoeleza kuwa usiri hauko kwa maslahi ya taifa kutokana na uzito wa kilichotokea Januari 6. Uamuzi huo unafungua njia kutumwa kwa mamia ya kurasa za hati kwa tume ya bunge inayoshtakiwa kwa kutoa mwanga juu ya jukumu la rais wa zamani kutoka chama cha Republican katika shambulio hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametaka Umoja wa Ulaya ulio imara na uhuru wakati huu nchi hiyo inapotarajiwa kuchukua hatamu za uongozi wa umoja huo kuanzia Januari 1 mwaka 2022. Macron amekuwa akielezea baadhi ya mipango ya nchi yake itakapoongoza umoja huo wa nchi 27 unaoshirikiana katika masuala ya siasa na uchumi. Haya yanajiri wakati rais wa Ufaransa akiandaa Alhamisi hii mchana Disemba 9 mkutano wa pili wa waandishi wa habari kwa ajili ya kuwasilisha vipaumbele vya Ufaransa itakapokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya, yani PFUE. Ufaransa itakabidhiwa wenyekiti Januari 1, 2022 kwa kipindi cha miezi 6. Uongozi huo utaambatana na kampeni ya urais nchini Ufaransa mwezi April na uchaguzi wa bunge katika kipindi cha mwezi wa Juni. Akiwa amesimama nyuma ya meza mbele ya waandishi wa habari zaidi ya 100 katika ukumbi wa sherehe, Rais wa Ufaransa akataka kuonesha mipango ya Ufaransa itakapokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya. Kwa muda mrefu ametetea umuhimu mkubwa wa kuimarisha uhuru wa Ulaya katika kuunga mkono uhuru wa kitaifa. Kansela mpya wa Ujerumani Olaf Scholz amefanya kikao chake cha kwanza na mawaziri viongozi wa majimbo 16 yanayounda shirikisho la Ujerumani, na kikao hicho kimetangaza hatua za kina za haraka katika mapambano dhidi ya janga la korona. Hatua hizo lakini zitaidhinishwa na mkutano wa baraza la wataalamu wa masuala ya korona ambao utafanyika katika wiki ijayo. Katika kikao hicho cha wakuu wa majimbo kilichofanyika kwa njia ya video, iliamuliwa kwamba ikiwa lazima wanaweza kufikiria vizuizi zaidi vya kuzuia maambukizi ya korona hata kipindi cha sikukuu ya Christmas. Scholz anafanya ziara yake ya kwanza nje ya nchi kama kansela akianzia Ufaransa, ambako atapokelewa na Rais Emmanuel Macron na baadaye ataelekea mjini Brussels kuzungumza na Rais wa Halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na Katibu Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.